Na tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara waliopo nje ya soko la Buguruni jijini Dar es Salaam wamesema wanafanya biashara zao katika mazingira hatarishi kutokana na eneo wanalofanyia biashara zao kuwa karibu na barabara. Wakizungumza na Kurasa hii leo, wafanyabiashara hao wamesema licha ya wao kulipa kodi zote za serikali, lakini wamedai kutengwa kwa kutopewa eneo la ndani la kufanya biashara zao na badala yake kuendelea kukaa katika eneo hilo ambalo wamedai ni hatarishi.
Sababu hapa sasa hivi hata parking ya wanunuzi wa bidhaa imekuwa ngumu kwa sababu ya nafasi hakuna, na sehemu tunaweka sisi biashara ni sehemu ya parking ya magari ili tufanye biashara huko ndani.
Changamoto kubwa tunazopata ambao hatuna sehemu ambayo kuuzia maalumu, tunanyanyasika na tunalipa ushuru manispaa, lakini wanasema sisi hawatutambui. Ningeshauri serikali tusaidie, ituingilie kati.
Biashara zetu tunalipa manispaa kama kawaida, ushuru wanaotaka wao, lakini biashara zetu hazisamini. Tunaweka barabarani, tunasaidiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, atutafutia sehemu barabarani, awekeni hapa biashara zenu, tunafanya biashara zetu na mtendaji. Lakini mwenyekiti wa soko au mkuu wa soko hatusaidii lolote. Yeye anachoangalia mapato yake ya manispaa tu.